Mijadala inayoendelea ndani ya soka la Tanzania ni kila mtu anaangalia namna gani msimu 2023-24 utakuwa. Mjadala huo unaoshuhudia hapo ni matajiri wawili, mmoja wa Msimbazi, mwingine wa Chamazi, wakijaribu kuzungumza namna ambavyo wanaweza kufanya maandalizi. Mimi ngoja nitege mic wazungumze wenyewe, alafu utasikia wanachokizungumza.
Kwani mchezo ulimalizika vipi?
Ulifunga mechi ya nani ya kwanza, ya pili tumetoa draw. Tulitoa draw.
Draw ipi?
Lakini tunakuja je? Sasa hivi nimeona kweli mnasajili, ndio maana nawauliza. Mna vyuma kweli, mna vyuma. Je, mta maintain hapa, yani nafasi yenu ya tatu msishuke?
Azam FC usajili uliofanya sio wa kusalia kwenye top 3, bali ni wa kwenda kubeba ubingwa. Msimu huu hatutakubali kumaliza tukiwa tuna medali tu tena za medali za kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, yani ASFC. Msimu huu tunataka ubingwa, that's why umeona tumeboresha kikosi, tumemleta kocha ambaye ni bora zaidi, tumeboresha benchi letu la ufundi na tuna hakika msimu huu Azam FC ndio mabingwa.
Sawa, wanaweza kuwa mabingwa lakini mapinduzi. Maanake haja specify.
Unasema?
Wanaweza kuwa mabingwa lakini mapinduzi si lengwa.
Yani ubingwa ni ubingwa.
Kwa hiyo mapinduzi umeridhika. Mimi nimekutem nafasi yako ni ya tatu.
Naomba nikwambie ubingwa
Mimi ni namba 1 Simba Sports Club, namba 2 ni Yanga.
kwa timu gani?
Hujamuona Onana kwanza babu?
Onana nini? Onana nyimbo ya Diamond Platnumz. Onana, Onana, Onana.
Aha, sasa Mpenja sasa ndio ataruka nayo sasa.
Hiyo nyimbo.
Ona akiwa anasikia Onana, mtu kaishaweka kitu, sisi tunacheza tu.
Nyie mnachofanya mnajitekenya. Ni kutokana kwamba wakati ambao mlikuwa nao msimu ulioisha mlikuwa na wakati mgumu sana. So sasa hivi mnajitafuta na bado hamwezi mkajipata kwa sababu hamwezi kukompea na sisi Azam FC. Si wazungumzii utoporo ambao ni watani zenu, lakini Azam FC tuko bora zaidi. Kumbuka tunaboresha kikosi kwa kiwango kikubwa sana, kiwango cha sisi kutaka kuchukua ubingwa. Tunamaanisha kuchukua ubingwa, sio kuwa kwenye top 3.
Hawa bwana, hawa wanasumbua mahakama. Yaani hawa kama safari za mwehu. Mwehu anaweza katoka hapa kaenda mbali sana, wakati wa kurudi sasa anarudi na makopo. Unamuuliza hii ndio umechafuka vyote hivi? Ndio hawa. Mwaka jana
Unasema hapo hapo kwanza kuweka kituo. Unasema safari za mwehu. Nielezee msimu 2022-23 umemalizika vipi? Azam mimi na wewe tumekutana, imekuwa kuwa vipi ili tuangalie safari za mwehu.
Msimu 2022-23 mimi nimekuwa juu yako. Ndio maana nakwambia ni kama safari za mwehu, nimekuwa juu yako, ina maana nilikuwa wa pili. Sasa hivi mimi nimekuwa juu yako.
Umekuwa una medali? Mimi na medali na nimekufunga mechi zote tatu.
Medali sio cha kujivunia, medali ni hao wale wanaokimbia, wanariadha. Sisi tunaangalia trophy basi.
Okay, let me ask you a question.
Yes.
Mpira hauna medali?
Kiingereza, Hapana, mshindi wa kwanza kwenye mbio za riadha anapewa medali.
Mpira hauhusishi medali?
Ila huku mshindi wa kwanza anapewa kombe, ndio cha kujivunia.
Kwa medali huwa hazipo kwenye mpira.
Medali hapana, yani ile tunasema ni catalyst.
Safari za mwehu ulizokuwa nazungumza tayari naanza kuwa na wasiwasi na wewe.
Safari za mwewe, ina maana nyie mmesajili sana. Mwaka jana mpaka watu tunasema kuna wakati fulani Azam mechi 5 alishinda mechi 5 mpaka Dube watu wakawa wanasema
Hawalifikia mechi 8 hawa. Kuna mechi 8 walifikia.
Mechi ya kwanza mfululizo.
mechi 8 samani mechi 8.
Ndio.
Lakini sasa ndio maana nakwambia hawa safari za mweu kwamba wataenda alafu yani mnaanguka kama kuti la mnazi.
Msimu umeenda safari ya mwehu, msimu umeenda, tumetoka na medali, tumekufunga wewe game mbili.
Usijivunie medali.
Wewe unayo? Wewe unayo? Wewe unayo? Hiyo wewe medali unayo?
Ngoja niusimamie kwanza. Bwana vipi?
Okay. Shwari, uko poa?
Pole kwa usumbufu, anakusumbua sana.
Ananisumbua sana na yani ni mtu fulani msumbufu sana. Unajua kidogo akili zao zinakuwa wanapotea na alafu marangi rangi ya kishetani shetani kwa.
Asijua hawajapata ubingwa misimu miwili, kwa wana morali ya kutaka ubingwa kweli kweli.
Of course morali sioni kwa sababu timu yao ni mbovu. Timu yao ni mbovu, wanatafuta, wanachukua majeraha, wachezaji ambao hawaeleweki. Azam FC, Onana ni mchezaji?
Yupi mchezaji mwenye majeraha? Aelewe.
Onana.
Usiniambie.
Bana. Hivi kuna mchezaji unaona wachezaji ni ambao wamesajiliwa Azam FC. Azam FC ndio tumeita wachezaji
Wale wa Senegal.
Yaani Azam
wa Senegali. Nikupe za ndani.
wamemuongeza Idris Ilunga Mo.
Sadio Mane kandie mwana ananiambia bosi mchezaji, msimu huu Azam FC mna timu na mnachukua ubingwa, mnachukua treble.
Kuna Sadio Mane, ukumbuke kuna Sadio Mane wa Buza. Buza kuna mtu anaitwa Sadio Mane. Specify ni Sadio Mane wa Bayern Munchen au wa Buza. Maana yake tofautisha. Maana yake unaweza kusema, unaweza kusikiza, unaweza kusema nenda Argentina, hata pale kuna Argentina.
Nazungumzia Sadio Mane.
Nenda Morocco. Morocco kituo cha basi. Kwa hiyo na specify Morocco abroad au
Sasa ngoja.
Mtozaji, ngoja nimalize kwanza na wewe bwana. Ngoja nimalize.
Ndugu mtangazaji, huyo ni amechanganyikiwa. Wewe unamfahamu Sadio Mane wa Buza? Tuanzie hapo kwanza. Swali unalo.
Mimi siwezi kuwafahamu watu Watu wote sinajua shekhe wangu, sio kuwa nafahamu watu wote.
Ni kwamba Sadio Mane ni mmoja pekee ambaye ni famous dunia nzima.
Pengine yupo
Kan DM ukitaka na kuonyesha, anaambia bosi mchezaji, msimu mna timu na mnachukua treble. Mna timu.
Aonyeshe hiyo.
Sasa
Mna timu na mnachukua. Kani DM ananiambia, si ananitambua kama shabiki kindakindaki wa Azam FC, shabiki bora, mimi ndio shabiki bora, ipo kwenye simu hii.
tuanza kuiona au network kidogo inazungua?
Huyu anaweza kaniibia simu yangu.
Akaenda kuitumia, aka screenshot akasema ni yeye.
Akaenda kwa sababu kuchat na okay.
Mmeshasajili wachezaji wanne mpaka hivi sasa.
Yes.
Mmeongeza Jibril Sillah, kina Faisal Salum na nyota wengine. Umeona mlinzi wa kushoto anapiga mifataki ya maana kweli kweli, lakini pia kuna mshambuliaji pale.
Anapiga mifataki na anapiga set pieces. Yes.
Tuambie namna ambavyo kwenda msimu ujao. Watu wanawakatia tamaa hata msajili nini, lakini Azam watu wanakukatia ni tamaa.
Of course ni maneno ambayo hawa mashabiki wa vilabu vingine huwa wanajidanganya, wanasema bana, hata ukichukua Manchester City, wachezaji wa Manchester City kwa Azam FC hawezi kuwin trophy. Ukiwaambia kwamba Azam FC kawini 2000 na ngapi, 2014 kawini unbeaten, aliwin vipi? Oh, sijui nini, wanaanza kukanyagana. Sasa ni kwamba boss kaamua, tajiri wa mpira Tanzania, Afrika Mashariki na Kati ni mmoja tu, Yusuf Bakhresa. Yusuf Simba Sports Club hawa ni kwamba wao wamechanganyikiwa, kwa sababu huwezi kuniambia unaboresha, hawana cha kuboresha, timu yao ni mbovu. Timu yao ni mbovu, na iona nafasi ya 4 ya 5 wakigombania na Utopolo kule kuingia kwenye top 5.
Ba msimu ujao kufika mpaka hata kuingia kombe la shirikisho kwa mtihani sana. Yaani labda mwe mabingwa wa FA.
Alivyoongea uwaga wanasema kupata vichekesho hivi bonyeza namba 3. Wewe ngoja nibonyeze namba 3 kwanza. Tap! Nimemaliza. Sasa hivi kuna makosa tuliyofanya misimu miwili. Sasa hivi operation plan yetu cha kwanza ni vikombe vya hapa ndani. NBC Premier League, Azam Sports Federation FA, Club Bingwa. Mimi asilimia kubwa huku mimi najua sina shaka Club Bingwa mimi ndio inanitesa. Mimi yani sikai kwa amani mpaka natungiwa jina sasa. Naambiwa mimi ni mtu wa robo robo. Hiyo sitaki. Sasa timu, mtu mwenye malengo makubwa. Kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Socrates. Alisema hivi, nafsi ambayo ina maendeleo huwa asilimia kubwa inajadili mambo tu ya kimaendeleo. Nafsi ambayo kazi yake tu ni yani ime maintain tu.
Ili mradi siku ipite.
Ili mradi siku iende, kazi yake sasa ni kujadili watu wana maendeleo. Sasa huyu kawaida yake tu ni kujadili sisi Simba Sports Club ambao tumeweka udhatiti wa kufanya maendeleo.
Standard yenu
Aha, kwa hiyo ndio maana nakwambia nimejidhatiti sasa hivi msimu huu mimi nachukua makombe yote ya hapa na kule club bingwa ile hatua ya robo, bye bye, navuka kabisa.
unayarudisha.
Nakwambia mimi hii sitanii. Kwa sababu gani?
Yaani usipoingia nusu msimu ujao basi utakuwa kuna lingine.
Yani kwa mikakati ya usajili huu na bado kuna mitambo inashuka.
Unataka kusema mchezo?
Rafiki yangu MC Petia anasemaga batalokota kunyavu.
Hebu mwambie huyo alokuambia wewe nafasi ya 4 na 5 itakuwa ni ngumu.
Hapana, yani huyu hapa mimi ndo nilivyosema ni kama safari za mwehu wanatoka.
Yaani nataka wewe sasa uweke msimamo. Yes, amesema wewe utakuwa 4 au 5 pale na mzani wako.
Okay.
Yaani ili sio ya kupepesa macho.
Hii inamsaidia tu, unamsaidia. Yeye nafasi yake ni ile ile. Yani kwenda kuruka ni ile ile nafasi ya tatu. Nafasi ya kwanza nitakuwa mimi Simba Sports Club. Nafasi ya pili nitampa mtani, japo atakuwa amechakaa sana, watakuwa wapo tena atamshinda ndugu yangu wa Azam, atamshinda magoli.
Yaani kaipata kwa kuteseka.
Alafu nafasi ya tatu ndo atakuwa huyu. Alafu nafasi ya nne sasa Mashujaa. Kwa sababu gani? No! Watu hawafuatilii. Unaenda kumsajili Idris Ilunga Mbombo, unamuongezea mkataba, alafu unashindwa kumuona. Kuna dogo fulani wa Mashujaa anaitwa Abiudi Mtambuku, ni forward mmoja atasumbua sana. Shikeni maneno yangu haya. Kuna forward mmoja wa Mashujaa anaitwa Abiudi Mtambuku, ni forward mmoja mzuri sana na ana kitu, na bila shaka hapa ataonyesha ligi kuu. Bora hapa mngemsajili Mtambuku rafiki yangu. Mbombo mnaongeza mkataba, kacheza mechi 38. Goli ngapi?
Nafasi yao ya tatu, ya 4.
Kwa hiyo ya nne ni Mashujaa na Singida nadhani zitakuwa humo.
Ya 4 Mashujaa.
Lakini Asilimia kubwa mimi nadili sana na hizi tatu. Ya kwanza Simba, ya pili Yanga, ya tatu ndugu zangu hao ambao nikipata nafasi utaniconnect na Bakhresa, ni mshauri. Japo mwenye hela ashauriwi, lakini nitajaribu hata kumshauri ndugu yangu, wekeza kwa vipaji hawa vijana huku.
Si ana academy huyu.
Sasa tatizo ndo aikazanie tatizo, hao wakina Sila wakina nani wanavuta hela ndefu, alafu ukija huku goli hata 10 hazifiki. Kwa hiyo unakuwa work done is equal to zero.
Bwana, mimi niwashukuru sana. Tutakutana msimu ukianza. Kwanza tutakutana kwenye ngao Tanga.
Tutakutana.
Tutakwenda Tanga afu tutajuana.
Tukutane Tanga.
Inshallah biidhnillah.
Shukrani sana.